Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge wa kamati hii ya miundombinu, Mheshimiwa Balozi, wageni waalikwa, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika. Kama nilivyosema, nimefurahi sana kuweza kukutana nanyi ndugu zangu ambao tulifanya kazi kwa pamoja na kwa muda mrefu sana. Ninayakumbuka sana maisha yangu nilipokuwa kwenu. Napenda niwatakie majadiliano mema kwenye mkutano wenu. Mjadili kwa uwazi bila woga wowote, kwa kuutanguliza uzalendo, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu, lakini pia kwa kuangalia masuala ya kusameheana. Mimi nataka niwahakikishie, kama palikuwa na mambo mabaya mabaya ya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi, ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu. Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngeleja. Waliomba msamaha wakanigusa, nikasema hawa ni vijana wamekosea na wamekiri makosa yao, I should forgive them, na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu, kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana. Wizara ya Ardhi, wizara ya nini, twende pamoja. Na hayo hayo ya coordination ndio maana nayazungumzia hapa, pawepo na coordination kati ya makandarasi, wahandisi na maarchitect, kwa sababu wote ni sekta ya ujenzi. Kwa hiyo shetani huyo huyo anayewasumbua hawa ndio shetani anayetusumbua sisi serikalini. Kwa hiyo baba, muendelee kutuombea ili huyu shetani akashindwe na akalegee siku zote. Lakini hata hivyo, ili kuwafanya Watanzania wahamasike kujenga kwa kuwatumia ninyi wataalamu, ni lazima mpunguze gharama zenu.
Sio Watanzania wengi watakuwa tayari na wana uwezo wa kulipa shilingi milioni 2 hadi milioni 3 kununua ramani ya nyumba. Wewe ujikunje uchorechore hapo, saa nyingine hata utoe upesti na kukati kwenye kompyuta ukamuuzie mtu milioni 2 na milioni 3. Hawapo Watanzania wa namna hiyo. Ni vyema tukawa realistic. Unachora ramani, unaziangalia zilizo nzuri, unasema mteja wako amekwambia ni ramani, anataka nyumba ya vyumba 4. Unaingia tu kwenye, unataka 4 bedroom, zinakuja 4 bedroom, halafu namchorea, nimekuchorea 3 hapa, chagua moja. Kumbe hukuchora wewe, wenzako walichora zamani. Unataka milioni 2, milioni 3. Hapana. Lakini sio pia Watanzania wengi watakuwa tayari kununua milioni ya shilingi ya kumlipa mhandisi mshauri. Kazi yake yeye ni kwenda tu kwenye site, na saa nyingine wanaamua kuchelewa ili aongezewe kwamba alikaa kwenye site siku nyingi, na kutafuta sababu nyingi tu kwamba palinyesha mvua, mvua isiponyesha jua lilikuwa linachoma mno, sikupata kofia ya kuvaa wakati wa jua, and so on. Ni wachache. Hivyo basi ni lazima mpunguze gharama zenu ili kuwahamasisha Watanzania, na hii itawasaidia hata ninyi wenyewe kupata wateja wengi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge wa kamati hii ya miundombinu, Mheshimiwa Balozi, wageni waalikwa, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika. Kama nilivyosema, nimefurahi sana kuweza kukutana nanyi ndugu zangu ambao tulifanya kazi kwa pamoja na kwa muda mrefu sana. Ninayakumbuka sana maisha yangu nilipokuwa kwenu. Napenda niwatakie majadiliano mema kwenye mkutano wenu. Mjadili kwa uwazi bila woga wowote, kwa kuutanguliza uzalendo, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu, lakini pia kwa kuangalia masuala ya kusameheana. Mimi nataka niwahakikishie, kama palikuwa na mambo mabaya mabaya ya nyuma, natamka kwenu kwamba nimewasamehe ninyi wakandarasi, ili kusudi tukaanze ukurasa mpya. Kusamehe huwa sio kitu rahisi, lakini tuna wajibu wa kusamehe. Na saa nyingine kusamehe huwa kunauma, lakini saa nyingine inabidi usamehe. Mimi nakumbuka hivi karibuni kuna watu fulani walinitukana tukana we, na nikaprove kwamba sauti zile ni zao more than 100%. Nikawa nakaa nafikiria sema wakipelekwa kwenye kamati ya siasa ya Central Committee adhabu itakuwa kubwa, lakini ngoja ninyamaze. Lakini wakajitokeza wawili wakaniomba msamaha. Nikawa najiuliza, mimi kila siku huwa naomba msamaha kwa Mungu, na ile sala ya kuomba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Nikaona hawa waliokuja kuniomba msamaha na kutoa kweli kutoka kwenye dhamira yao, nisipowasamehe nitabaki na maumivu makubwa kwenye moyo wangu.
Niliamua nikawasamehe, ambao ni Mheshimiwa January Makamba pamoja na Ngeleja. Waliomba msamaha wakanigusa, nikasema hawa ni vijana wamekosea na wamekiri makosa yao, I should forgive them, na niliwasamehe na kusahau. Kwa hiyo swala la kusamehe ni muhimu hata katika kazi zenu, kwamba mtu hata akikuudhi namna gani, hata akikutukana namna gani, hata akifanya kazi yako vibaya, kama anaweza akaja na akaomba msamaha. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tuyaishi na tuishi ule upendo wa kweli wa Mungu katika kusameheana.